E bana, Oktoba 2025 imekuwa na mambo mengi sana. You know what? Unajua sasa hivi story kubwa ni kuhusiana na Harmonize, Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Tunavyoongea sasa hivi huko mjini, Diamond Platnumz ameachia goma, Ali Kiba pia ameachia goma pamoja na Harmonize. Ni siku moja tu wote kwa pamoja kwa wameachia ngoma. Sasa story ni kwamba watu wamekuwa wakifananisha ngoma ya nani kali na ngoma ya nani kali. Umesikiliza ngoma ya Ali Kiba, imekuwa ni moja ya ngoma ambayo Bongo Flava fulani vya Kinyamwezi, ambapo mule ndani kamzungumzia mpenzi wake ambaye alikuwa na msela wake, si ndio, lakini baadaye Ali Kiba design fulani kama vile akawa anasanukia mchezo, alafu mwanadada akamwambia usijali, yule ni msela wangu tu, sinanielewa vizuri. Lakini baadaye alichokuwa na kihisi Ali Kiba kikawa kweli msela, akapita na sela, mambo yakawa hivyo. Lakini pia kwa upande wa Harmonize, Friendzone. Friendzone moja ya ngoma ambayo Harmonize amemzungumzia mwanadada ambaye alikuwa mshikaji wake, lakini baada ya kuwa mshikaji wake baadaye akawa wapenzi na stories zingine kibao. Harmonize amezungumza mambo mengi sana mule ndani. Pia Bongo Flava ya Kinyamwezi sana. Harmonize ni moja artist ambaye kwenye upande wa uandishi amekuwa anatisha sana mara nyingi. Lakini Ibra pia amehusika kwenye hilo goma la Friendzone, imekuwa ni unyama sana. Kwa upande wa Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz, hii ngoma amemshirikisha vocalist mule ndani, ni amapiano fulani hivi la Kinyamwezi, ngoma inaitwa Sasampa. Ni neno moja ambalo limekuwa maarufu sana kutoka kwa mwana mitandao mmoja ambaye amekuwa akilisambaza sana, Uncle T, Sasampa. Pia tumemwona Mario pia kwenye ngoma yake ameweza kulitumia hili neno na limekuwa maarufu sana. So hizi ngoma tatu zimekuwa ni mjadala mkubwa sana mjini kwa watu wakizifananisha goma gani kali, goma gani kali, kwa sababu zimetoka wakati mmoja. Lakini design fulani hivi kama Simba la Masimba Dangote ameonekana kama vile kuja kuziba upepo hivi wa hizi ngoma zingine. Lakini hatuwezi kuhukumu moja kwa moja, huenda ni target za kibiashara kwa upande wa Diamond Platnumz, Ali Kiba pia mwenyewe pamoja na Harmonize, kwa sababu unajua Harmonize ana albamu yake ambaye ameanza kuiannounce muda mrefu kidogo, 31, 31 jina la album ambayo inaitwa hivyo. Lakini kwenye hii track ya Friendzone tumeona pia Ibra amehusika, ambapo kwa sasa hivi tunaona Ibra hayupo Konde Gang, yupo Oya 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 We. Si unanielewa. Sasa story pia zilikuwa zikichanganywa kiivo kuhusiana na Ibra kutokuwepo Konde Gang, lakini pia ngoma ambayo imetoka ameonekana naye amehusishwa mule. Tukaja tukaijadili pia, nakumbuka last time kwamba ni ngoma ambayo ilifanyika kwa muda mrefu kidogo, lakini wakati tulikuwa wa kuiachia, nafikiri Harmonize ameona ni sasa. Yeah man. So kwenye hizi ngoma tatu ambazo zimetoka sasa hivi, Ali Kiba, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, kwa wewe mdau ambaye unaitazama na kuisikiliza Film Online, unahisi ni ngoma gani ambayo kwa wewe unaona inatisha kinoma noma? Mimi ni Morash, kijikuu cha mtaa. Till next time,